Bwana, tuko katika nje ya dimba la Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kama unavyofahamu ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo Azam ni mwenyeji wa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba Sport Club. Hapa mbele yangu ninaye FRANK YANGA, lakini kulia kwangu ninaye Malaika wa Simba. Natamani kuzungumza kwanza, yeye anaitwa Malaika.
Wewe shetani malaika.
Wewe.
Shetani hajulikani.
Unaona? Ametumwa. Yaani no, wewe brother, mimi sitaki kabisa kufanya interview na huyu. Afanye peke yake. Nitampiga.
Usimsuse bwana.
Okay, wewe umefuata nini?
Wewe ngoja, interview kuna kupigana je wangu?
Wewe umefuata nini?
Eh?
Umefuata nini?
Ha, mimi ni mwana michezo. Yaani najua wakati naanza hii career ya michezo.
Ndio.
Wewe bado unasoma darasa la 4.
Ni kweli.
Sawa, eh? Hiyo ni kweli. Kwa hiyo football ina heshima yake.
Ni kweli.
Mimi sehemu ambayo ya michezo ukinikuta nimeingia, najua kuna kitu.
Ndio.
Na
Kwa hiyo
Pengine hawa jamaa wana pressure, wanasema kwamba kuona Simba inaikimbilia Yanga kwenye pointi, alafu nyie mnaonekana kwenye mechi kama hizi za Azam kidogo inawatia mashaka hivi, wanapata hofu mchecheto kwamba pengine mko upande wa Azam.
ndio maana.
Hii ina ukweli gani bwana FRANK YANGA? Tunajua wewe kweli ni FRANK YANGA, lakini je, leo ni Frank Azam ama ni Frank Simba?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu nimefika tena Chamazi hapa kuangalia mchezo wa ligi kuu kati ya Azam dhidi ya Simba. Niwaambie tu Watanzania ambao wanatazama sasa hivi ni kwamba Tanzania hapa vilabu ambavyo vinajulikana vyenye challenge ya ubingwa viko zaidi ya vitatu. Kuna Azam, kuna Simba, kuna Yanga. Hao wengine ni kawaida tu. Tutaenda, wewe utashika nafasi ya pili, mwingine atatafuta jinsi ya kutengeneza mazingira acheze kombe la shirikisho. Mwisho wa siku maisha yanaenda. Napokuja swala la Simba na Azam, kwa upande wangu mimi nakuja kama mshenga. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja ataolewa, mimi naweza nikakaa upande wake aliyeoa. Sawa?
Yaani tuweke sawa, unakaa kama mshenga, mmoja akiolewa unakaa upande wa aliyeoa.
Nakaa upande. Na mimi ninavyojua na nafafanua kwa sababu gani?
Maana tufafanulie sasa hapo.
Walivyokutana siku za karibuni, kuna sehemu nilikaa sehemu ya nafasi yangu kama mshenga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majibu shajua kwamba mimi naenda kukaa sehemu ya nane. Lakini tunaenda kwenye pointi ya msingi. Leo niko upande wa muoaji. Yaani kama Simba atamuoa Azam kwa leo, mimi nitakuwa upande wake. Lakini leo kama ikitokea ni kama tunavyojua kwamba muda mwingi nakaaga kwa upande ambaye huyu mtu anayeoa, leo nitakuwa nipo Azam. Kwa hiyo mimi hiyo bato lazima waijue, kwani ukikubali wewe kuolewa mimi nitakaa upande wa Azam kwamba mimi kama mshenga.
Kwa maana yake kwamba
Ukikubali wewe
lakini ngoja, lakini hapo hapo
subiri bra.
Naam.
tunajua kuna muoaji, kuna muolewaji. Lazima kuna kuwa na kipaumbele kwamba unatamani fulani ndio amuoe fulani.
Sasa kwa leo mimi kwa upande wangu hii mechi nimeweka katikati. Lakini kuna mtu mmoja atazidiwa. Kuzidiwa kwake ni kwa sababu taarifa zimetoka wiki nzima. Azam wamefanya kweli upembuzi yakinifu. Nasikia taa zilizingwa, alafu kuna mbwa wakali sana humu ndani. Kwa hiyo kile kipande cha wenzetu, kwa sababu kuna dumu fulani lilikuwa linatembea mechi ya Zanzibar, unakumbuka mechi ya Simba na Yanga, unakumbuka. Kuna dumu fulani lilitembea, dumu alijulikani lina tindikali, alijulikani ni maji ya aina gani.
Maji hapana, yale ni maji.
Ngoja basi. Sawa, yale maji.
Maji ya bahari.
Leo yale maji, ule uwanja wa Amani pale. Kungekuwa kuna mbwa wakali kama walivyoweka Azam leo hapa. Yale maji yasingepita shawangu, kwa sababu mbwa ukimuonyesha mtu tofauti na hao wamevaa vitu vya hatari hatari, vitu vyekundu vyekundu, na mbwa akiona vile vitu tayari kutoka kwa changamoto. Mimi niwahakikishie tu kwamba leo Azam kama sio sare, Azam anashinda. Na kwa mtu ambaye ananitazama sasa hivi, kama sio Azam, kama sio sare, Azam anashinda. Kwa hiyo nimempa option mbili.
Maana yake kama sio sare ni achague mwenyewe ya kutoa suluhu ama pengine kufungwa.
Yaani achague mwenyewe kutoa sare au kufungwa. Yaani sio Azam, Simba achague kutoa sare au kufungwa. Sio kwamba Azam namuhofia sana, sio kwamba Simba namuhofia sana. Nawaangalia, nimechallenge hao, naangalia Azam nimecheza naye, Simba nimecheza. Kwa uwezo wa Simba naujua, uwezo wa Azam naujua. Halafu hao wote ni wadogo zangu hawa. Kwa hiyo mwisho wa siku mdogo wangu mimi nikimpa hizo idea kwamba tafuta sare au goli au kufungwa, atatafuta. Haya, tafuta sare au kufungwa.
Cha kwanza mmemsikia.
Tafuta sare au kufungwa. Mimi nataka niondoke njoo.
Mimi mechi ya leo, mechi ya leo Azam akitoa sare. Yaani Azam, ngoja, Azam akitoa sare, ngoja.
Anatoaga hadi huyu. Unatoa hadi gani?
Azam akitoa sare hapa leo, sawa? Huyu ndo wa kwanza, sawa? Nipige bakora 100 hapa hadharani.
Upigwe bakora?
Nasemaje? Yaani mashabiki wa Yanga wajikusanye.
Hii hapa. Kaka, rekodi.
Ngoja tunapinga kabisa. Yaani kwa kata kabisa, kata. Wewe kata mzee, kata mzee, kata mzee.
Bakora ngapi?
Mzee Yanga kata, mzee Yanga kata.
Kata mzee, kata kabisa mzee Yanga.
Bakora ngapi?
Kata, Umesikia?
Bakora.
Azam leo hapa leo. Azam akitoa sare. Sawa?
Nikupige bakora ngapi?
Nipigwe bakora 100.
Mimi nikupige bakora ngapi?
Huyu anipige peke yake bakora 15 peke yake.
Gani? Bakora gani?
Si mwadhuri eh?
Bakora gani?
Chagua wewe. Chagua wewe. Acha nini?
Simazolia.
Bwana.
Yaani maana yake nini? Kwamba nimekuja kwa sababu ya kuja kuonyesha au kuwafundisha mpira. Klabu moja peke yake nchi hii ya Simba Sports Club ndo ambayo inacheza na kufundisha mpira. Kwa hiyo leo tunaambia Azam wamenengeneka, wamenengeneka. Mwisho wa siku wameingia katika mtego wa mamba. Leo kazi ni kushughulikiwa tu, hatuna njia nyingine.
Bana, pengine labda ikitokea hizi tambo zako, kujiamini kwako, kuwa na kifua mbele, ikitokea pengine mmepoteza tena mbele ya watengeneza utamu wa Chamazi, utasema nini bwana malaika wa Simba?
Blaza, haiwezi kutokea. Yaani katika maisha yako usitegemee itatokea. Sisi leo tunategemea Azam FC kumshenyenta, kumshenyenta na kumshenyenta, kuanzia Azam leo na ndugu zake na familia zao wote.
Bwana, nitakutafuta baada ya dakika 90.
Na sio utanitafuta na unitafute vizuri na ujue kusema Azam akitoa sare tunipige bakora 100 hapa hadharani.
Bwana, ni maneno na nukuu ya kwamba Azam FC akitoa sare mbele ya Simba Sport Club, malaika wa Simba apigwe viboko 100 kama sio kucharazwa kisawasawa. Asante.